Jamani, mambo vipi? Karibuni kwenye episode yetu ya nne ya podcast ya Mpira Huo, sehemu pekee ambapo mtu anaweza kupata analytics bora zaidi za mpira wa miguu. Na sasa hivi focus yetu ipo kwenye AFCON, tunaangalia vitu mbalimbali, stats, tunaangalia vitu vya kiufundi kutoka kwa makocha ambao ni CAF licensed kabisa, CAF B, na wengine bado wanaendelea kusoma. Focus ni mpaka pro license, wengine wataenda kuwa mpaka watu wakubwa sana kwenye mpira. Kwa hiyo hapa tuna Seif, Coach Seif, tuna Murshid, tuna Bertha Kazobe, tuna kocha Idi Simba, tuna yes, na mimi hapa host.
Naam.
Na ukiangalia hao wote ni watu ambao wanafanya kazi kwenye taasisi tofauti na wengine wameaminiwa mpaka na shirikisho. Kazi yetu sisi hapa hivi ni kurahisisha vile vitu ambavyo vinaonekana kuelezea kwenye mpira vigumu, sisi tunavirahisisha vinakuwa virahisi. Kwa hiyo tunaianza episode yetu ya kwanza, episode yetu ya nne kwa maswali yafuatayo. Swali la kwanza ambalo tutafocus nalo kwa siku ya leo, tunaangalia tuna analyze magoli, tunaangalia analytics za magoli, namna gani methodology zipi ambazo zimefanya magoli yakatokea. Kuna magoli yanatokea kwenye moments timu ikiwa inazuia vizuri, inapora mpira na inashambulia. Tunajua kuna magoli ambayo yanatokana na mipira ya kutenga, set plays. Kuna magoli ambayo yanatokana na timu ambao kuna timu iko settled ina attack, kuna nyingine iko settled ina defend. Tutaangalia. Lakini pia swali la pili litahusu uhusiano kati ya FIFA rankings na ubora wa timu ambazo zimefuzu kwenye hatua ya 16 bora. Lakini tutaangalia pia swali lingine, viwango vya mareferees, utofauti wa viwango vya mareferees kwenye AFCON hii na AFCON iliyopita kwa maana ya 2023 na hii 2025. Lakini tutaangalia pia performance in deep, performance ya timu ya taifa Tanzania ambayo tayari imeshatoka. Huko mwanzo tulikuwa tuingie sana in deep kwa sababu tulikuwa tunaweka akiba ya wakati unaokuja, lakini sasa hivi wametoka, kwa hiyo tuta analyze deeply. Lakini tutaangalia kwenye kila episode tumekuwa tukiangalia roles za nafasi moja kwa wachezaji. Role kwenye episode iliyopita tuliangalia roles za fullbacks ambapo kocha Idi Simba alichambua vizuri roles za fullbacks, utofauti wao wa sasa na AFCON iliyopita, kwa maana kwamba tuliangalia inverted fullbacks na namna wanavyochangia magoli kwenye zile cutbacks na crosses. Kwa hiyo kwenye hilo litakuwa swali la tano, lakini swali lingine tutaangalia in general kwa kila mmoja. Round of 16 imekamilika, tunaingia robo finali. Nani mchezaji wako bora? Tulikuwa na wachezaji bora kutoka kwa kila mtu kwenye episode iliyopita, lakini tutaangalia timu ipi imekuwa bora kwa kila mmoja na kwa nini. Kwa hiyo kwa sababu hawa wote ni makocha na wamejifunza vitu tofauti, tutaangalia kwenye corners tofauti. Kutoka kuna corners za technical abilities za wachezaji, kutoka kuna corners ambazo zinazungumzia tactics za makocha, kutoka kuna so far tunavyoongea Murshid ni kocha wa fitness wa Azam FC. Kwa hiyo kuna moments ambazo atakuwa anazungumzia issue ambazo zinahusiana na physicality, masuala ya coordination, fitness na mengineyo, lakini wengine wana teams. Tutakuwa tunaingia in deep kuangalia vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaanza episode yetu na swali la kwanza ambalo hili swali ni swali la kocha Bertha Kazobe. Yeye anajiita female analyst. Lakini mimi namuona kama kocha zaidi. Bertha, kwenye swali lako la kwanza ningependa kufahamu kwenye hizi methodologies ambazo zimetengeneza magoli. Ukiangalia magoli 22 kwenye round of 16 yamefungwa, ambapo kati ya hayo magoli 11 yametokana na moments za in possession. Timu moja ina defend, timu nyingine ina attack. In possession magoli 11, lakini kuna magoli yametokana na positive transition, kwamba kuna timu moja ilikuwa na mpira ikaporwa mpira kabla haija regain kwenye position zao za kuzuia vizuri au kwenye ile muundo wao mzuri wa kuzuia, wamepiga counter attack, wamefunga goli. Magoli kama hayo yametokea 8, lakini kuna magoli matatu ya set plays, magoli ya mipira ya kutenga. Kwa hiyo ningependa kujua kitu gani umeobserve kwenye methodology hizo ambazo zimetengeneza magoli, kwa maana kwamba kuna utofauti. Ukiangalia tulianalyze wiki iliyopita.
Kwenye group stage magoli mengi sana yametokea kwenye in possession moment kama ilivyo kwa sasa, lakini kwenye group stage asilimia 50, karibu 50 ya magoli ndio ilitokea kwenye moment hiyo. Sasa hivi ni 50 kamili, lakini kwenye group stage magoli ya set pieces yalikuwa mengi kidogo, yalifikia 28 kati ya magoli 83. Sasa hivi yamepungua, yamekuwa magoli 3 kati ya magoli 22. Kwa hiyo tupe reason behind za namna hiyo ya ufungaji wa magoli kwenye round of 16.
Okay, tu magoli umesema kwanza ya set pieces ni matatu. Hiyo peke yake na utofauti unakuja kwa sababu hatua za awali kulikuwa ili uweze kufunga magoli set pieces, maanake una commit fouls nyingi, either ni corner, ni free kick, so zinakuwa zinasababisha hizo fouls, hizo free kick, hizo set pieces. Lakini kwenye hatua ambayo ya 16 sasa tayari timu zimeshacheza mechi tatu za grupu, zimeshaona mistakes ni zipi, kwa hiyo wame reduce zile mistakes ambazo zinatokea, either ni za contact direct, either za kuzuia kwenye hizo makosa ndani ya box ambayo inaweza kusababisha penalti, lakini pia hata defending zao set pieces zinakuwa zina improve kwa sababu the more unavyo play, the more unavyo mistakes unazoziona, lakini pia unaweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hapo kitu ambacho naweza kusema ni kwamba improvement kwenye vitu viwili. Cha kwanza ni kwenye defending hizo set pieces, kwa sababu sio kwamba hazi happen, free kick bado zinaendelea ku happen, corner zinaendelea ku happen, lakini ni hizo watu teams zimeweza kuzuia vizuri, zimeimprove kwenye swala kudefend hizo set pieces, lakini pia zimepunguza makosa, kwa maana ya kwamba makosa ndani ya box, unaona magoli ya penalti, I don't think kama kuwa kuna goli la penalti, lakini kama ilikuwa ni either moja, lakini pia free kicks maanake watu wafanye faulo. Kwa hiyo kuna namna ya hizo unawezekana ukawa au faulo zinazofanyika ni ziko far from goal, ambayo kitu kinaweza kikasababisha kwamba hizo free kick zenyewe zisilete direct impact kwenye goal. Lakini pia kitu kingine naweza kuongelea kwenye mfano wa kwanza, tuangalie raundi ya mwisho kulikuwa kuna magoli 34. Sasa hivi pia kuna magoli yamekuwa mpaka 22. Kuna magoli karibia 12, maanake yamepungua kufungwa. Kwa hiyo it's a knockout stage, kwa hiyo kunakuwa kuna precise defending, lakini pia at the same time sasa hapo ndo tunaangalia clear picture ya timu zenyewe sasa ambavyo wanachezaji. Let's say Senegal wenyewe muda mwingi wana playing yao ila wana win zile transition within from the midfield, ukiangalia mechi zao za kwanza mpaka za kuendelea. Unapoongelea Morocco wanavyocheza, most of the time hauwezi kukuta chini ya cross 15 kuendelea zinapigwa kwenye timu kwenye mechi yao. Kwa hiyo wana hapo sasa unaanza kuona clear path ya timu inashambulia au inapata magoli yake kutoka sehemu gani. Kwa hiyo ukiondoa zile mistakes ambazo zinasababisha set pieces, kwa hiyo maanake kwanza magoli yanapungua, lakini sasa tunaangalia sasa ubora wa timu yenyewe husika inapokuwa ina mpira ipoje. Kwa hiyo utaona kwamba magoli yanapungua kwa sababu timu sasa zinakuwa bora kwenye kuzuia, lakini pia kwa sababu zinakuwa bora kwenye kuzuia, ule upande ubora wao wa kushambulia unakuwaje? Ndio hapo tunakuwa tunaangalia.
Nimalize. Timu ipi bora ambao umechukua insights zake sana kwenye namna inavyofunga?
Maybe.
Mi binafsi nilipendezwa sana na namna ambavyo Algeria wanafunga. Wameseparate magoli yao karibia kwenye moment zote. Kati ya magoli nane waliofunga, magoli matatu ni in possession moment, magoli matatu ni ya positive transition na kama sikosei mawili, yes, mawili ni ya set plays. Na nimependa style yao namna wanavyocheza kwa sababu pia hawaja concede goli nyingi. Wewe umeangalia zaidi timu ipi, umeobserve timu ipi zaidi ambayo umeona kwa kweli ni bora kwenye kufunga?
Actually timu zote zimenivutia kwa sababu timu zote ambazo mpaka zimeingia robo fainali zina yani way zake za kufunga ni tofauti. Tunaongelea Algeria. Algeria ingawa wanacheza hizo transition, lakini wana deal na penetration. Hizo pasi zao zote ambazo zinasababisha hizo transition zinakuwa ziko penetrated. Kwa hiyo utaona kwamba ni tofauti na Morocco, magoli yao wanapata kupitia kwenye flanks 1v1, the same na Ivory Coast wenye 1v1 kwenye wide areas, then wanatengeneza hizo nafasi, lakini ukija kwa Senegal wenyewe wana win balls into midfield, then transition inaanzia from there kwenda kuendelea kufunga.
Ukiangalia Cameroon wenyewe they create chaos in your box wewe mwenyewe then unafunga. Kwa hiyo it's different na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo yani I cannot say direct kwamba this one is best, this one is not the best, kwa sababu kila timu ina style yake specific na ya namna ya kupata magoli na it's different from the other team. Kwa hiyo unapata ile flavor tofauti tofauti katika kila aina ya timu. Kwa hiyo both zimenifurahisha kwa sababu na enjoy kuona 1v1 kwenye hizo flanks kwenye timu za kwenye Morocco na Ivory Coast, the midfield kwenye suala la Senegal, tunaenda kwenye wale transition Algeria. Kwa hiyo Nigeria ina mix zote, set pieces, through balls, wide area. Kwa hiyo I'm enjoying all of them. I cannot say specific kwamba ni which one itakuwa ni the best, lakini as long as we get the goals, that's the best option ambayo inakuwepo.
Shukran. Coach Seif, swali lako nataka nimalize na haya maswali general afu tutaingia kule deep kule. Najua mnapajua. Coach Seif, ukiangalia timu zote ambazo zimeingia kwenye robo finali, kati ya timu nane, so kati ya timu nane zote zilizoingia kwenye hatua robo finali, zote nane zipo kwenye top 10 ya FIFA rankings kwa upande wa Afrika. Mfano nikianza na Morocco, wao wapo nafasi ya 12 duniani, ni wa kwanza Afrika. Nafasi ya pili Afrika ni Senegal ambao wapo nafasi ya 18 duniani, lakini ukiangalia Egypt wapo nafasi ya 32 duniani, lakini wapo nafasi ya tatu Afrika. Algeria wapo nafasi ya 35 duniani, wapo nafasi ya nne Afrika. Nafasi ya tano Afrika ni Nigeria ambao wapo nafasi ya 41 duniani. Ivory Coast wanafuatia wakiwa nafasi ya sita duniani, wapo nafasi ya 42. 43 duniani Tunisia, wakati Afrika ni nafasi ya saba. Mali nafasi ya 53 duniani, wakati hapa kuna Tunisia nimeongezea, wameshatoka, si ndio?
Ya Tunisia wapo japo kwa nafasi ya sita, lakini
Yes. Yes, nitawakata.
ya
Mali wapo nafasi ya 53 duniani wakati Afrika wapo nafasi ya nane, lakini Cameroon wapo nafasi ya tisa Afrika duniani ni 54. Ukiangalia kama mnakumbuka kwenye maswali yetu ambayo tuliyadiscuss kwenye episode ya kwanza wakati ile pre-AFCON tulizungumzia issue ya FIFA rankings. Nataka nipate uhusiano kati ya FIFA rankings na yani ubora wa FIFA rankings na hizi timu zilizoingia robo finali. Je, ni kweli kwamba kupima ubora wa timu za taifa kwa kutumia FIFA rankings ni sahihi? Kwa sababu huku kwetu Afrika timu zote zilizofuzu hatua ya robo finali zote zipo top 10 kwenye FIFA rankings. Timu pekee ambayo haijafuzu hapa ni Tunisia. Kwa hiyo tukitumia FIFA rankings kama kigezo cha kupima ubora, yes, na
Tunisia na Congo. Na Congo. Tunisia na Congo.
yes, na Congo. Yes. Kwa hiyo tukitumia FIFA rankings kama kigezo sahihi cha kupima ubora tupo sahihi?
Ya kwangu mimi nasema ni sahihi kwa sababu hizo timu nane zilizoingia hapo sio kwamba zimeingia maybe ni kwa kubahatisha. Ukiangalia Morocco kwenye miaka hii mitano kuanzia 2017 mpaka kufika hii 2026 ni wameshiriki, wamefika katika hiyo hatua mara tatu. Katika hizo mara tatu walizoshiriki, maana yake wana consistency nzuri. Ukija Senegali ndio hivyo, wameshiriki, yani wameingia mara nne kuanzia 2017 mpaka hapo. Maana yake wale kama wameingia mara tatu, maana yake wana asilimia 60. Hawa Senegali wana hiyo asilimia 80 hii ina maana ya kitu gani? Ina maana kwamba hizi timu zote ambazo zimeingia hapo sio kama maybe ni kubahatisha, ni timu ambazo zina consistency ya kufanya hicho kitu, na kati ya hizo timu ambazo zimeingia hapo ndio timu ambazo zilikuwa mabingwa kati ya miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo walichokifanya hao nani, kinachofanya ni FIFA ni kwamba ni kuangalia tu consistency ya zile timu namna zilivyofanya ndani ya hiyo misimu kadhaa iliyopita, na kama hapo ulivyosema kwamba yani sio kitu cha kubahatisha, kwa sababu hizo timu ndio timu ambazo zimesheheni wachezaji wengi kutoka wanaocheza hiyo European. Kwa hiyo Inaonyesha kwamba wapo kwenye consistency kwa ukianzia kwenye timu za vijana, ndio timu ambazo of course ukiziangalia ndio timu ambazo zimefanya vizuri. Bingwa wa msimu huu under 17, under 17 iliyopita, under 20 ni wao. Ni unatembea hapo Morocco, Komoro, nini Morocco au Algeria na Senegali. Kwa hiyo viwango vya FIFA haviko yani viko sahihi sana kwa upande wao.
Kwa hiyo sisi kuwa nafasi ya 112 duniani, perfect.
Naam. Tunastahili kuwepo huko, tunastahili kuwepo huko sababu
Labda kabla sijatoka hapo kwenye FIFA rankings, unahisi labda performance ya Tanzania kwenye michuano hii kuna namna kwenye FIFA rankings tutanyanyuka, japo calculations sio dhana. Wewe ukiangalia tu haraka haraka.
Na nafikiria inaweza kutupush kwa sababu hata Cape nani ukiangalia Cape Verde ambao wapo nafasi ya 13 na hata Madagascar ni kwamba ni performance ya moja kati ya hizo AFCON zilizopita ndo zimefanya kufikia hapo walipo kwenye hizo rank. Kwa hiyo inaweza kutupush kufika katika hizi kwenye hii kufika hatua ya 16, inaweza kututoa kutoka huko tukaja hata kwenye haya makumi, kutoka kwenye mamia tukasogea mpaka kwenye makumi. Yeah.
Okay.
Wow.
Kwa maswali general, swali linalofuata ni la waamuzi. Ukiangalia kwenye AFCON 2023, Jose Mourinho nafikiri alikuwa anafanya punditry kwenye moja kati ya media kubwa kama Sobin Sports, kumbuke vizuri. Alisema alisifia sana namna ambavyo au waamuzi wa Afrika wana officiate mechi, lakini pia alisifia namna ambavyo wanajiengage na wale ambao wapo kwenye VAR room, namna ambavyo wanakuja na maamuzi sahihi. Lakini ukiangalia kwenye AFCON 2025 hii ambayo tuko nayo sasa hivi, karibia nusu ya mechi zilizochezwa mpaka sasa man of the match ni marefari, tena kwa maamuzi ambayo sio mazuri. Unahisi kuna utofauti kwenye hizi AFCON mbili mfululizo kwenye viwango vya marefari? Sisi tukiwa waathirika wakubwa zaidi tunaongelea Tanzania. Kwa hiyo unaona kuna utofauti mkubwa, na kama upo utofauti unadhani changamoto ni nini?
Mimi sioni utofauti mkubwa.
Hivi hili si swali la Murshid. Anza nalo, tarudi naye.
Mimi sioni utofauti mkubwa. Nafikiria naweza nikauliza swali kidogo kwa sababu memory kidogo imetoka hapo kidogo. Hivi ni AFCON gani ile mwamuzi alimaliza dakika 85?
Ile iliyopita.
Na 20
Yeah.
iliyopita.
Kwa hiyo ya kama ni iliyopita maana yake why isifiwe iliyopita kwa sababu kulikuwa kuna mistake nyingi ikiachana na hiyo. Of course mpaka nakumbuka mpaka head coach wetu kuna baadhi ya mambo aliyazungumza ambayo alikemea, ambayo of course siku zote kwenye mashindano yoyote hakuna shindano ambalo linaweza kumaliza bila ya marefari kuwekwa na lawama, lakini kwangu mimi binafsi AFCON ya mara hii maamuzi wamefanya vizuri. Ni mistake za kawaida ambazo zinatokea hasa pale unapohisi wewe ndo umenyonywa. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi improvement ipo kubwa tofauti na AFCON iliyopita.
Murshid, una dakika karibu 7. Teta na marefari, unahisi kuna utofauti? Nikianzia tu kwenye quotation ya Jose Mourinho. Kwenye edition iliyopita Jose Mourinho alinukuliwa akisifia namna ambavyo marefari wa Afrika wanavyo officiate game zao na namna wanavyojiengage na watu ambao wako kwenye VAR room na namna wanavyokuja na maamuzi sahihi mengi. Japo kuna machache ambao walikuwa labda wanaenda wrong, lakini mengi walipatia na ndio maana mpaka wakasifiwa, na sio Jose Mourinho peke yake, walisifiwa na watu wengi, mashabiki wengi, malalamiko yalikuwa machache sana, na watu wakasema labda hata timu za Ulaya au marefari wa Ulaya wataiga Afrika. Lakini kwenye edition hii 2025 AFCON imekuwa tofauti sana, karibia nusu ya mechi marefari wao ndio wamekuwa man of the matches. Ni sababu ipi hasa ambayo inapelekea changamoto kama hiyo, Murshid?
Okay. Kwa kutizama mimi nahisi mostly ni emotions za watu, kwa sababu team za Africa, almost all the team they play by heart, even fans wanakuwa tuna miemko mingi sana kwenye zile mechi. So far marefa alivyofanya, kwangu mimi naona wana improve kuja kwenye hiyo level kubwa, Na compared to European referees, I cannot compare that because it's milestone gap letu, lakini for the improvement kwa tunapoenda, our future is very bright.
Kwa marefu mmaliza?
Naam.
Kuna mtu ametarajia hivyo?
Location.
Sawa sawa. Bana,
Location hairuhusu watu kufoka hiyo.
Basi ngoja tufanye hivi. Nilitaka ni end kabla ya hizi dakika hazijaisha. Tumalize tu na Idi Simba kwa sababu najua hutatumia dakika zaidi ya 5. Swali lako lilikuwa linahusu midfielders. Ukiangalia kwenye midfielders wengi kwenye edition hii wengi sana sio watu wanaopenda kuoperate kwenye katikati ya mistari. Ni midfielders sio kama Pedri, like ni kama Toni Kroos, wanapenda kuoperate sehemu za wazi na lakini wakifanya matendo wanafanya matendo ambayo yanaweza kafanya vitu vizuri zaidi. Mfano kama ni pasi inaweza ka break lines na ikafika. Mfano mzuri utamzungumzia Iwobi ambaye mimi nimemwona kwenye sehemu tofauti. Pasi zake nyingi ni key pass, mfano kama pasi ya juzi nafikiri mbili kati ya moja ni assist kama sio pre assist, lakini zote zilikuwa ni progressive.
Zote.
Na ukiangalia kwenye karibia kila takwimu Iwobi yuko juu. Mfano nikirecall hapa kuna ambazo kidogo nizirekodi, nitapenda kupata mtazamo wako. Mfano ukianzia kwenye kwa wachezaji ambao wamepiga accurate passes nyingi, accurate passes nyingi, hapo nazungumzia wengi. Iwobi yupo top 5, ana wastani wa kupiga asilimia 88 za pasi sahihi, lakini huo ni wingi quantity. Lakini mi huwa napima pass, kuna kitu kinaitwa passing grade. Pasi utajuaje hii pasi ni bora, si ndio? Masuala ya kuwa progressive, zisio spare pasi nyingi. Iwobi kwenye passing grade yupo nafasi ya pili, ambapo yeye ana passing grade yake ni asilimia 37. Yaani pasi zake nyingi sana zinaenda kwenye final third na nyingi sana ni pasi ambazo ni threat. Lakini ukiangalia kwenye accurate long balls, ambazo long balls obvious, hamna mtu anapiga long balls kuelekea kwenye goli lake, si ndio? Ukiangalia wastani wa long balls wingi, hapo sana nazungumzia wingi na pengine hata na ubora, japo mimi sijaangazia sana. Iwobi yupo top 5, ana wastani wa kila mechi kupiga long balls zaidi ya 5. Na juu yake ukiangalia wengi wanaongoza ni mabeki, lakini yeye ndo midfielder wa kwanza akifuatiwa na Marwan Attia. Kwa hiyo ningependa kujua roles za tactical. Mimi hapo nimezungumzia stats zaidi, ningependa kuzungumzia tactical kwenye edition hii, roles za midfielders kwenye edition hii. Wengi sana wanaperform vizuri wakiwa nje ya hizi kuta za uzuiaji, sio katikati ya zile kuta za uzuiaji. Iwobi, labda Gana Gueye, utaongezea na wengine kwa mfano, lakini ningependa kujua the reason behind tactical.
Okay. Sawa. Wacha tumchukue huyo Iwobi tu discuss kwa sababu ana vitu vingi ambavyo vilikuwa vizuri. Kwa the way Iwobi anavyocheza unaweza ukahisi labda ni holding midfielder, lakini hapana, Iwobi sio holding kwa sababu pale alipo yeye kuna holding kabisa, typical defensive midfielder ambaye ni Ndidi, ambaye mara nyingi yeye ndo anakuwepo hapo. Na Iwobi yeye anahusika zaidi sio kwenye build up. Iwobi anahusika zaidi kwenye phase ya pili ya baada ya build up, kuanzia phase ya pili na kuendelea ndo Iwobi anakuwa ana play part sana hapo. Na ukitaka kwenda kwenye numbers sana, ukianza kuangalia kwenye assist unaweza ukasema asaidii, lakini ana pasi nyingi ambazo ndo zinapelekea mtu ambaye anapokea anaenda kutoa assist. Ana assist mbili ambazo zote alizipata mechi na Tanzania. Alifanya cross moja kwenye half space na nyingine alitoa second half ile goli ambayo tulifungwa, alitoa assist kwenye zone 14. Kwa hiyo unaona mchango wake kwenye hiyo game. Lakini ukianza kumzungumzia Iwobi kama Iwobi, utamwona kuna muda ana drop, anasogea kabisa karibu ya backline, kwa hiyo anakuwa ana space kubwa ya kuona mchezo, kwa hiyo anakuwa ni connector sasa. Kutoka defense kwenda kwenye midfielders na attacker. Lakini Iwobi pia anahusika kwenye combination za third man, kwa sababu yeye ndo Ndio mtu ambaye anaziona zile deep runs za wachezaji kuanzia wide areas na wale ambao wana run kwenye hizo half space. Kwa Iwobi anatumika kwa njia hiyo. Kwa sababu gani anaziweza hizo third man combination? Kwa sababu ana uwezo pia wa kupiga pasi ambazo zinaenda mbele na zinavunja hizo line za ulinzi za opponent. Kwa hiyo ukienda tena deep zaidi unaweza ukamwona anafanana kidogo na Toni Kroos wa msimu wa mwisho wa Real Madrid, lakini kuna utofauti. Utofauti wao ni kwamba Toni Kroos yeye alikuwa anaanzia kabisa kwenye build up, lakini Iwobi yeye anakuja kutokea zaidi kwenye second phase ya kuandaa mashambulizi. Kwa hiyo lakini kwa nini Iwobi unaweza ukamfikiria anafanya hivyo? Kwa sababu timu nyingi kwa sasa ziko compact sana. Ukiangalia kwa mfano Tanzania walivyokuwa wanacheza na Morocco, zile line ukiziangalia kwa macho pale unaweza ukakuta kama tungekuwa na uwezo wa kuzipima unaweza ukakuta labda mita 25, mita 30, umeona, yani hiyo gap kutoka central defender mpaka yule striker. Kwa hiyo ni gap kadogo sana. Sasa kuoperate mle ndani inakuwa changamoto, na pia nature ya game za Kiafrika ziko more physical. Kwa Iwobi yeye kujitoa kwenye eneo kama hilo na kuoperate akiwa mbali kidogo na hiyo congestion na hizo physical duels mara nyingi, ina maana inakuwa ni inasaidia sana timu. Timu inakuwa iko stable kwenye kucheza na kumiliki mpira kuliko angekuwa pale katikati kabisa. Lakini kwa yeye unaweza usimuone sana kwenye hizo sehemu ambazo zina watu wengi, lakini anakuwepo kwenye kuconnect hizo line moja kwenda line nyingine. Kwa hiyo kwa uzuri wa Iwobi ndio inaendana na mamidfielder wengi sana. Hata ukiangalia Ivory Coast, Kessie kuna moment anatoka kabisa, yani anatoka kabisa kwenye ile eneo la
So sorry kidogo. Sasa hapa tunaingia sasa overall. Kwenye round of 16 najua kila mtu ana timu yake ambayo imemimpress. Na natamani kila mmoja anitajie timu gani ambayo imemimpress, lakini pia kwa sababu gani, reason behind. Inaweza kuwa tactical insights, lakini inaweza kuwa kwenye perspective ya individuals, hata kama ni issue ya fans whatever, lakini utataja tu na sababu kidogo. Mfano kama mimi binafsi nimevutiwa na performance kama ya timu kama Algeria, haidominate sana mechi zake possession, lakini ipo too direct. Nimependa sana kwenye tactical perspective, kwenye upande wa mbinu zaidi, namna ambavyo wana separate magoli yao. Kuna magoli ya set pieces mawili, kuna magoli ya in possession mawili, kuna magoli ya positive transition mawili, kwa maana kwamba wanazuia vizuri na wanapora mpira, wanajibu mashambulizi na wanafunga, lakini wanazuia vizuri, wao hawafungwi sana. Ni moja kati ya timu ambazo hazijafunga magoli mengi, lakini pia wanafunga vizuri kwenye open play, namna gani wana build up from back mpaka wanafika kwenye third ya mpinzani. Possession sio kubwa, lakini objective ya mpira wa miguu ni kufunga magoli. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ameelewa. Nikianza mimi, timu yangu bora ni Algeria kwa sababu nilizozitaja. Mchezaji bora nitamalizia baadaye, naweza nikaibia kutoka kwenu, lakini nianzie kwa Betha. Timu yako bora ni ipi na kwa sababu gani labda?
This time around nimependa Cameroon walivyocheza, especially walivyocheza na hiyo knockout na South Africa. Yeah. Walikuwa very direct, lakini wana hold mpira, ni jinsi wanavyopokonya, wakienda kushambulia speed waliokwenda kushambulia nao ndio walikuwa wananivutia zaidi, kwa sababu we both know kwamba unapoenda kushambulia huwezi kuwa na the same tempo kama unapokuwa una build, unapokuwa kwenye midfield. Kwa hiyo speed waliokwenda kushambulia nayo, yani unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakihitaji, yani wana force. Kwa hiyo ndio nilichokuwa napenda, lakini zile mixture za kutoka central kwenda wide, utengenezaji wa magoli yao pia nikopo na kitu ambacho kinavutia zaidi.
Kocha Simba Idi.
Mi kwa haraka haraka Nigeria nilipenda the way walivyokuwa wanacheza. Unaona game yao inabadilika kila baada ya mechi iliyopita na mechi inayofuatia ni tofauti. So kwa mimi timu yangu bora ilikuwa Nigeria. Nilipenda tu the way ambavyo walikuwa wanatengeneza attacking zao especially kwenye final third, hizo 1v1s, rotations. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa Nigeria.
Murshid.
Kwa mimi nipendeza sana na Mali na kikubwa kilichofanya nipende Mali, napenda sana rotation wanayoifanya kwenye midfield na Possession fluidity ya kuanzia defenders mpaka attackers, especially kwenye midfield yao, kwangu mimi naona super sana. And mchezaji ambaye anivutia sana pia anatoka Mali, is a midfielder, ana collide vizuri.
Hiyo tutakuja, hiyo tutarudi ya mchezaji tutarudi.
Ah, yeah. Okay, basi mimi timu yangu ilionipendeza ni Mali.
Kocha ameandaa mbele.
Mali amenipendeza sana anapocheza.
Safe safe safe.
Kwangu mimi ni Misri, Egypt. Of course napenda wanavyocheza kwa sababu wanavyocheza haijalishi wanacheza na mpinzani gani, lakini wao ni full discipline muda wote na aina ya ushambuliaji wao kwamba ukifunguka wanashambulia kupitia wide, ukibana wanapiga mipira mirefu. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichonivutia zaidi.
Okay. Bertha amesema Cameroon, Simbaidi kasema Nigeria na huyu kasema Mali kwa Diarra kule timu inayozuia, lakini wewe umemaliza na Misri.
Nigeria.
Mimi binafsi ni kama nilivyosema ni Algeria kwa sababu nimeona ni timu fulani ambayo labda kwa sababu ndo nimeangalia mechi yao.
Wewe tokea mashindano yameanza, wewe ni Algeria. Tokea mashindano yameanza. Na Sefu.
Napenda sana timu ambazo napenda timu ambazo zina define mpira wa miguu nataka nini. Yaani sipendi sijui kuentertain watu kwa possession. Ukiangalia Algeria, kwanza ndo timu ni moja kati ya timu ambazo zimefunga magoli machache. Goli moja tu wao na nani kama sikosea na Morocco, si ndivyo? Wamefunga goli moja moja tu. Ina maana hapo ina define kwamba wako well organized kwenye kuzuia. Lakini kwenye hiyo hiyo organization ya kuzuia vizuri, wanapora mipira na wana magoli matatu ya positive transition, offensive transition, mashambulizi ya kujibu. Lakini pia kwenye moments za fluidity, kwenye build up, kwenye hizo open play wana magoli matatu pia, namna wanavyo build up na in possession moments. Kwa hiyo nafikiri mi wako perfect zaidi. Na napenda pia namna ambavyo wapo direct, wanafika mapema. Kwa hiyo kila mtu ametoa timu tofauti. Sasa nategemea hivi pia kwa wachezaji kwenye hatua hii mpaka kufikia
Kujua mzee umekuja na timu yako bwana kwenye mashindano. Kujua mzee umekuja na timu yako, huwezi kuielezea mara nyingi namna hiyo.
Na ndo watakuwa mabingwa. Ni
Ah,
Haya bwana,
vile
basi sawa, tushakuelewa.
sema unajua katika hii hatua tunayoingia hizo statistics zote ulizozungumza hazimati. Sababu sasa hivi ni quarter final.
hii ni hatua
Hazimati kwamba aliruhusu goli moja, alifanya tatizo, it's about a game. Na mara nyingi mi naona, mi napenda sana collective force ya team, like team ikicheza as a team, kwangu mimi inanivutia zaidi kuliko ku rely on individual brilliance to me.
Ndo Mali.
That's why nasema Mali, I really appreciate the boys kwa sababu wanacheza na wachezaji ambao wa daraja la juu zaidi yao wengi, lakini wao wanavyo combine ile level na kucheza as a team kuweza kupata matokeo regardless, to me is something I admire a lot.
Okay, tuhamie sasa kwa wachezaji. Bertha, ni mchezaji wako gani ambao kwenye hatua hii ya 16 bora kakuimpress sana au kufikia, tufanyaje? Tufanye kufikia hatua hii ya 16 bora au kwenye fixed tu hatua 16 bora? Chagueni.
Yaani mmoja tu.
16 bora tu.
16 kwenye hii mechi moja tu.
So ndogo hiyo. Ndio mtoa Tanzania hiyo.
Umesema ni kikosi au ni mmoja?
Basi tufanye hivi.
Mmoja dada.
Ili tusije
Kikosi tena.
tukashusha heshima ya MVP. Kila mtu arifaa yule MVP alimtaja kwenye group stage, afu amlinganishe kwenye hatua hii ya si mnakumbuka?
Mm.
Kila mtu amchukue yule MVP wake wa hatua ile amlete kwenye hatua hii tuone amefanya nini kwenye timu yake. Afu sasa ndo utataja MVP wako mpya. Anza Bertha.
Alikuwa Diaz. Okay, hatua hii sasa hivi bado ni still contender kwa sababu yeye ndo alifunga goli pekee ambalo lilifanya sisi tukatoka kwenye mashindano. Morocco alikuwa Diaz, lakini kuna Amadi na kuna Lookman wameongezeka. Kwa hiyo it's kind of confusing me but I could go with Amadi kwa sasa.
Amadi. Simbaidi.
Alikuwa Diaz. Lakini mechi na Morocco yeah, sio mbaya. Ukiondoa goli sidhani kama alikuwa na influence kubwa sana, lakini kwa mimi Iwobi.
Tobi. Murshid.
Mara iliyopita mimi sikuwa na mtu, nilizungumzia general ya midfield. Alafu napenda sana hiyo position, lakini ananivutia sana, sasa hivi naweza kufunguka, ananivutia sana huyu Kessié wa Ivory Coast.
Haukuwepo.
Franck Kessié.
Ananivutia sana namna anavyo control, manage na kudictate game za Ivory Coast so far.
Ya, kwangu mimi alikuwa Marwan Attia na naendelea na huyo huyo.
Bado
Kweli kwenye hatua hii katisha goli huo.
Ya, ameassist, amescore. Nataka niende na nani? Alafu kumbuka ni holding.
Ahmed ameassist amescore. Yaani huyu bwana huyu na Misri hawezi atataja na kocha yake huyo wa Misri na timu ndio hiyo
Ndio.
Makocha hatutaji.
Misri.
Ukitaja kocha sasa hivi nimeshawajua. Sasa hivi hakuna namna unaweza kutenganisha kocha na timu. Kwa hiyo timu mlizotaja makocha wao ndo makocha bora. Haya, mimi wa kwangu alikuwa ni Onwai, lakini kapata majeraha, hajacheza hatua hii, kwa hiyo naruhusiwa kubadilisha. Mimi mchezaji wangu bora kwenye hatua hii mpaka sasa hivi nafikiri mtu anayefunga magoli anaamua mechi. Amefunga magoli lakini pia ndo anaongoza kwa assist. Lookman. Kwangu mimi ni mchezaji bora mpaka sasa wa mashindano. Sijui huko mbele itakuwaje, lakini so far mtu kachangia goli 8, kafunga goli 4, ka assist 4. Top top.
Tumesoma kwenye hii tu. Wewe mbona unarudi mpaka nyuma kumjaza?
Basi kwenye hii tu.
Hii tu.
Hasa kwenye nimeanza na reference ya yule wa kwanza
Kaja na mchezaji wake huyo.
Wewe unaanza kumtengenezea mazingira tokea zamani.
kwako. Hapana. Zamani si nilimtaja Azzedine Ounahi.
Sawa, hii 16 bora tu ndio kila mtu kataja. Yule pale kasema mwanae sasa hivi kwa sababu ameleta impact ndio amepata na sababu atia.
Huyo wa kwangu Lookman ana goal contribution ya magoli mawili. Si ana assist mbili? Assist, yes, assist mbili ndio. Na yes.
Ana assist 4.
Ana kwenye mechi moja.
Kwenye 16 bora ana assist mbili.
16 ya na 2.
Kwa hiyo ni positive effect hiyo. Sasa tuende sasa kwenye Taifa Stars. Nikae vizuri.
Kae vizuri.
So leo hata sijui nilikuwa nimeliweka hapo. Performance ya Taifa Stars kwenye hatua hii hadi kufikia hatua hii na wakaondolewa. Kwanza ningependa kujua ubora wao ulikuwa wapi? Ili litakuwa swala la Betha kama sikosei, ukilikataa sawa, lakini nikija kwako Simba Idi utaniambia mapungufu yao yalikuwa wapi. Sefu utanipa best player, na Murshid utaniambia Tanzania imefikia malengo. Hapo kuna mapinduzi kidogo nitayafanya. Best utaniambia best player, alafu Sefu utaniambia ubora wao ulikuwa wapi. Kama kuna mtu atataka kuchangia tofauti na segment nilomweka anaruhusiwa. Kwa hiyo tuanzie na Sefu kwako. Ni unaweza ukaniambia ubora wa Tanzania kwenye michuano hii mpaka wakafikia hatua kubwa kwao kihistoria ambao hawakuwahi kuifikia huko nyuma, kufika 16 bora, ubora wao ulikuwa wapi? Kimbinu, mchezaji mmoja mmoja.
Nafikiria cha kwanza ilikuwa ni mabadiliko ya kimchezo kutoka game ya kwanza kuja game ya pili, ya tatu mpaka na game ya nne tuliomalizia. Kwa ukiangalia game ya kwanza hatukuwa ile close zaidi kwenye hizo kuziba hizo gaps za maeneo ya katikati, na ndio maana asilimia kubwa magoli mengi tuliofungiwa yalitokana na hizo maeneo ya half space. Lakini game ya pili tukalisoma hilo, tukajua ni kwamba weakness yetu iko sehemu fulani, kwa hiyo tukajitahidi kublock na tukafanikiwa, tukapata hiyo pointi moja. Ukija game ya tatu ilikuwa ni tuseme ni do or die. Kwa hiyo ilikuwa ilichanganyika na vitu vingi, lakini kikubwa zaidi ambacho kimenivutia zaidi kwa timu yetu ni aina ya arts ya uzuiaji. Alitoka kuzungumzia kocha Idi kwamba kuna kipindi ilifikia ukiangalia zile mita za horizontal na vertical kwenye uwanja unakuta mapana tunakwenda kwenye 44, 40, yani kwenye 40, 40 mpaka 44, lakini kwenda kwenye marefu unakuta ni hiyo kwenye 25 mpaka 30. Maana yake tulikuwa very compact. Kwa hiyo na timu ikiwa katika design hiyo, maana yake kuna kitu ina nini?
Inaashiria kwamba kuna improvement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa nilichovutiwa zaidi ni hizo kuswitch kutoka game moja kwenda game nyingine, game nyingine mpaka kufika kwenye hatua ya hiyo 16 bora. Hatukuwa na game ambayo ilikuwa ni same game, kulikuwa tuna different kutokana na approach ya mpinzani na mahitaji ya mechi.
Okay, Simba Idi, mapungufu yao yalikuwa wapi? Labda niki highlight kidogo hapa hivi. Mapungufu obvious tutakuwa tunazungumzia sana, haiku create chance nyingi, haijafunga magoli mengi, kwa maana kwamba kwenye mechi hizo nne imefunga goli tatu, lakini ukiangalia wameconcede goli tano, si ndivyo? Wameconcede goli tano. Kwa hiyo utaniambia mapungufu yao yalikuwa wapi? Magoli yao mengi hawaja concede goli la positive transition, wameconcede goli la open play moja matatu, lakini kuna magoli mawili ya set pieces. Kwa hiyo utaniambia mapungufu yao labda yalikuwa wapi kwenye michuano hii kwa ajili ya kuangalia wakati ujao zaidi.
Okay, sawa. Mapungufu sio mengi sana, lakini vitu ambavyo mimi nimenote vya haraka haraka. Sawa, tumefungwa goli 5, unaweza kuzungumzia issue za defending na nini, lakini pungufu la kwanza ilikuwa ni kwenye positive transition, wakati ambapo sisi tumepata mpira, kwa sababu sisi mechi zetu nyingi zilikuwa ni hizo defending to attack. Kwa hiyo sasa the moment ambapo sisi tumeupata mpira ndo nadhani tulikuwa tuna upungufu wake, kwa sababu yule mchezaji ambaye atakuwa ndo amewin mpira alikuwa na challenges pia ya kutambua situation aliyopo, afanye action gani na kwa pattern ipi. Maybe kama kulikuwa na pattern ya counter attack, ina maana walikuwa wanashindwa kuitambua kwa wakati. Kwa hiyo ikawa inafelisha pia communication baina ya mchezaji na mchezaji, pia inachelewesha sasa decision making za hao wachezaji na njia sahihi ya kuexecute, kama ni pasi, kama ni mkimbio, kama ni kuwahi kwenye nafasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kwenye positive transition tulikuwa tuna hiyo changamoto pia, hata the way ambavyo mchezaji alikuwa akijiposition kwamba sasa hii moment sisi tuna win mpira, tujiposition vipi ili tuweze kuitumia hii moment ya positive transition, tuweze kuwa na decision sahihi na kuenda kwenye hiyo kwa kumalizia vizuri na speed of play. Kwa hiyo kwa mimi kitu cha kwanza ni hicho. Kingine, progression pale kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye final third. Ukiangalia sisi viungo wetu mara chache sana uliwakuta wakipokea mpira huku wakiturn kwenda mbele. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni ngumu sana sisi kuprogress kutoa mpira kwenye build up kwenda kwenye final third. Kidogo tulijaribu kidogo kwenye mechi ya Morocco, tulianza vizuri kweli, yani hatukuanza na malong ball, tulianza na hizo pasi fupi fupi, tukacheza tukacheza, lakini baadaye Morocco alipoingia kwenye game ikawa tofauti kidogo, lakini ukicompare mechi ya Morocco na zile zilizopita kidogo ilikuwa tofauti. Kwa hiyo unaona hiyo pia ilikuwa changamoto nyingine kuprogress kwenda mbele, lakini pia tulikuwa tuko compact muda mrefu, lakini ilipokuwa ikifika kuanzia dakika 65 kwenda mbele kidogo gaps zilikuwa zikianza kuongezeka. Nadhani sometimes pia zile intensity za mechi zinakupa huo uchovu. Kwa ya, kuna muda tu hizo gaps zitaongezeka. Kwa mimi changamoto nilizozinoti ambazo zingeweza kuwa na mabadiliko mengi sana kwa hii tournament ni hizo.
Magoli matano kati ya magoli manne kama sio matatu kati ya matano tuliyofungwa yametokea kwenye baada ya hizo dakika ulizosema. Kwa hiyo kwenye haya mapungufu uliyoyataja upo sahihi kabisa. Upungufu wa kwanza, tuna defend vizuri, tuna set block vizuri, lakini kwenda kwenye zile kujibu mashambulizi baada ya kupora mipira, changamoto imekuwepo kwa sababu hatuja create chances nyingi, wakati tunakuta wenzetu moments nyingi wapo wazi, ina maana rest attack yetu inashindwa kubeat rest defense zao au ile offensive balance za kwao. Kwenye hilo uko sahihi, lakini hata zile chances tunazo create kuconvert imekuwa ni changamoto. Lakini umetaja moments ambazo tunafungwa magoli kuanzia dakika ya 65, ina maana concentration hapo pia ni changamoto nyingine. Umetaja pia changamoto nyingine ni kwenye moments za, kuna changamoto moja umeitaja kwenye midfield.
Eneo la midfield, midfield kuprogress mpira kwenda mbele.
Yep.
Mara nyingi sana progressive passes zetu ambazo zilikuwa perfect ni za Nova, ambazo mostly ni long balls. Kwa hiyo hapo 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 nimeichukua. Murshid, nitataka uguse hapo kwenye ubora na mapungufu in relation to malengo, kwamba Seif kazungumzia ubora wetu ulikuwa wapi, Simbaidi kazungumzia mapungufu yetu yalikuwa wapi. Kama una cha kuongezea utatoa tathmini yako, lakini uconclude na je, tumefikia malengo au hatujafikia malengo? Tulishataja malengo yetu, tunakumbuka kwenye episode ya kwanza. Yep.
Okay, kwenye ubora siendi mbali na alivyozungumza Sefu. Ukicompare mashindano tunavyocheza na mashindano yaliyopita, mashindano haya tumecheza kwa ubora mzuri. Alafu pia game against, tumeangalia game za Nigeria. Sisi na Nigeria we thought we had some chance, like tulikuwa tuna chance ya kugrab a point kwenye ile game or even kuwin, lakini ukiangalia Nigeria ni tough opponent kwenye haya mashindano kwa timu yote anayokutana naye, it's a nightmare, but we executed our plans very well. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunatamani kuiona Taifa Stars inacheza kama Manchester, inacheza kama timu ambayo is there, tunahisi kama tumecheza vibaya, but trust me, game ya Nigeria, game ya Uganda, game ya Tunisia hazikuwa nyepesi zile game. Zile game zote zilikuwa ngumu, na kuweza kulock in kwenye game tatu zile, kuweza kupata matokeo ambayo tumeyapata is a massive improvement. Uganda walikuja, walikuwa wanaamini tatu zao kwenye group wanatoa kwa Tanzania, same as Tunisia, same as, but walichokutana nacho it was completely opposite. So as a country we are growing, na development is a gradual process, pole pole from when you start to where you're going. Tukitizama wachezaji wamepata maybe second AFCON, wengi wao ambao wamecheza mara hii, nakuta the likes of Mnoga amepata minutes nyingi, Charles Momba amepata minutes na ameweza kufanya. Tukitizama hii performance na in terms of kukua, it's a one step ahead. We are going there kwa sababu wachezaji pia tunategemea in AFCON inayofuata still watakuwa wanaweza kutumika, maybe 70 80% ya wachezaji ambao wamecheza hii AFCON wanaweza kutumika 2027. Kwa hiyo to me naona tunaenda mbele japo polepole, lakini tunaenda mbele, na pia mashindano haya yameweza kusaidia, tumepata kocha pia wa kudumu wa Taifa Stars, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kinaleta utulivu like timu inakuwa tayari na mwalimu, kwa hiyo mwalimu is easy kuset goals and plans na kusuka kwa ajili ya what is coming. So to me naipa big up Taifa Stars, naipa big up Tanzania kwa juhudi ambazo inafanya za kupush haya mambo, kwa sababu wanapush sio tu kwa Taifa Stars. Ukitizama kwa under 17, under 20, tizama TDS inazalisha wachezaji ambao miongoni mwao pia walikuwepo kwenye AFCON qualifiers ambao wako kule under 17. So as a country it's a growth. Nadhani tuwe wapole kwa sababu mabadiliko huja polepole. Hata maji baharini hayajai tu kwa sababu ya mawimbi, yanaweza akajaa, yani hata usijue. Unaweza ukaupo kwenye maji ya magoti, unapiga story, baadaye unataka kurudi nchi kavu, unakuta maji ya shingo. That's how development inakuja. So Tanzania tutulie, tunaenda, tuko na watu sahihi na tunaenda mahala pazuri.
Shukran. Umetaja kocha wa kudumu pale. Exclusive nini?
Nimesikia imetangazwa ama labda nina njia
Ana
Haijatangazwa.
zangu tofauti.
Ana za ndani huyo.
Hizo labda Haijatangazwa. Tuambie
Ah, kumradhi basi nimepotoshwa kidogo na habari za mtandao.
Na mimi
Sawa, tuishie hapo.
Na mimi nimenoti maneno yako yote uliyoongea ya Kiingereza, nitakutumia baadaye.
Tumalize na Betha, tumebakiwa na dakika chache sana.
Kwenye malengo nadhani first time nilizungumza kwamba malengo at least to win, tupate to win the first game then to set other malengo, lakini sometimes when you play by heart Even losing is a win. Tulichofanya kikubwa kuliko ambayo ile malengo ya kusema kwamba maybe we win our first game against Nigeria. So to me, massive, massive improvement. I really appreciate it.
Of course wote hapa tulisema malengo ni tuone kwanza Taifa Stars inashinda mechi ya kwanza na kama utukufu wa Mungu utashuka. Kasoro wewe?
Mimi sikusema tu lazima tushinde, mimi sema yani kwa sasa hivi tunatakiwa tuende kwenye next stage and obvious
Wewe malengo yako ndo yametimia, lakini mimi nafikiri na watu wengine kama wawili
Uongo, uongo, alisema hivyo first win.
tutaenda
No, first
No, hapana, namtetea hiyo.
tutaangalia kwenye clip, tusibishane.
Madamu alisema twende next stage. Wote tukamshangaa hapa.
Ah, sawa. Okay, kwa hiyo
Ah,
kwetu sisi tuseme wote kwa pamoja, kwenye sisi watu wa mpira huo, malengo ya Taifa Stars yametimia, kwa sababu ukiangalia wote tulihitaji labda washinde wavuke, lakini wamevuka bila kushinda, lakini kuvuka ni kitu kikubwa kwa sababu hakijawahi kutokea kihistoria. Sasa tuhamie kwa Betha. Ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Taifa Stars umeona performance yake imekuwa wow? Tuna appreciate performance za wachezaji wote, lakini kuna mtu lazima, ndio maana kuna tuzo, kuna Ballon d'Or. Sio kwamba wa appreciate kama mpira wa miguu na wachezaji 11, lakini natamani kujua mchezaji ambaye unaona kwa upande wa Taifa Stars ametoa ile performance ya juu pengine kuliko wote. Tuna appreciate za wachezaji wengine wote.
Yeah, kwenye hilo eneo kusema kweli I'm weighing na two people kwa sababu kuna Bakari Mwamnyeto na kuna Alphonse Mabula, kwa sababu nature ya game ambayo tulikuwa tuna play sisi most of the time we were defensive. Kwa hiyo maana yake tulikuwa kwenye yani tuko vulnerable ku commit mistakes za kutosha, kitu ambacho kingeweza kutusaidia yani kusababisha sisi tukafungwa magoli mengi, lakini kwa sababu tulikuwa tunacheza na hiyo defensive, Alphonse Mabula akafanya kazi kubwa. Unajua it's very easy kuona watu wengine wanao progress, wanaofunga magoli, wanafanya nini, lakini kazi ambayo alikuwa anafanya Mabula pale kati ilikuwa yani ni kubwa, kitu ambacho kilimfanya pata hata Nova pia aweze kushine kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anaifanya yeye. Mnaona anapiga progressive, lakini ukiangalia mechi ya kwanza na nilio alikuwa na makosa mengi sana Nova, lakini the more tunavyokuwa tunaenda watu wana Nova anasifiwa, yuko vizuri, anapiga pasi za mbele, lakini kwa sababu kuna mtu alikuwa anafanya ile kazi chafu ya kuenda kunusa zile hatari, kuintercept yeye ili aweze kuwa comfortable kusupply hiyo mipira. Lakini mtu mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, yani yeye kwenye eneo la defense, angalia mistakes au tuseme zile fouls zilizokuwa na commit Baka, ingawa aliingia kwenye kosa bora, kikosi bora na vitu kama hivyo, lakini aliyekuwa anafanya defense inakuwa iko calm ni Bakari. Kuna one time hadi alifanya ile goal line clearance, unaona tulikuwa tunaenda tuende tufungwe, akaenda kufanya clearance, lakini ni mtu ambaye huwezi kusikia watu na Sefu alishasema kwenye first episode kwamba Mwamnyeto amecheza vizuri na yeye ndio mmoja ya wachezaji ambaye kwake walifanya vizuri and it's like a surprise package. Still mimi ni mtu ambaye ameongoza vizuri kwenye hicho kikosi, yani kama leader, hana makuu, ana ile defense inakuwa yani you feel like we are safe kwa sababu yeye yuko kule nyuma. Kwa hiyo ni hao watu wawili kwa sababu ya nature ya game ambayo tulikuwa tunacheza sisi. Yeah.
Okay, nitegemea kwenye nafikiri watatu watakuwa Nova kwa sababu mi nilishamwandaa Nova.
Ah,
Nikiangalia
ila mimi nilichoangalia ni kwamba Nova ameshine kwa sababu gani? And sometimes we had two defensive midfielders, lakini everyone is speaking about Novatus, lakini who made Novatus shine?
Okay.
Kwa sababu yani we overlook nani alifanya hii kazi kubwa. Yani mwisho wa siku kazi ambayo amefanya yule Mabula ni kubwa, kitu ambacho kinamfanya sasa na nili amempunguza pressure. Angalia akicheza Nova mwenyewe pale namba 6 ndio utaona kwamba ana mapungufu kwenye game yake and all that, ila wamekuwa na two defensive of which sometimes ulikuwa unaona Mabula na drive team mbele. Kwa hiyo ni alikuwa yuko very comfortable kucheza kwa sababu somebody else alikuwa anaweza kumsaidia kufanya kwenye partnership. I'm not underestimating kazi aliyofanya Novatus, it was great, lakini I'm appreciating more kazi ambayo amefanya Mabula.
Yes, okay. Umezungumzia Nova kushine. Kwenye Nova kushine yupo kwenye nikizungumzia sasa stats nitarelate pia na qualitative analysis. Ukiangalia kwenye stats, Nova kwenye game yake kwa upande wa kushambulia ndo mchezaji wa Taifa Stars ambaye amekuwa na pass accuracy kubwa, Licha ya Taifa Stars moment nyingi ku defend na hata average possession yao kuwa ni chini ya 30%, lakini yeye ka manage kupiga pasi zaidi ya 35 kwenye kila mchezo. Lakini ukiangalia kwa wastani ni zaidi ya 35 kwenye kila mchezo kwa wastani. Kuna mechi ambazo hajapiga hizo 35, lakini kwa wastani ni zaidi ya 35. Lakini kwenye hizo moments za kushambulia, kwenye hizo pasi 34 kwenye kila mechi amemanage kupiga long balls 5 na kuendelea kwa wastani. Kwa hiyo unaona namna gani alikuwa anasaidia timu kwenda mbele progressively. Lakini ukiangalia pia kwenye kusaidia sasa, ana assist moja na key pass moja, ame create big chance moja. Lakini kwenye moments za kuzuia ambazo pia alikuwa anasaidiana hizo kazi chafu yeye na Mabula, ili mradi Bacca, Job pamoja na Mwamnyeto wasifikike. Yeye alikuwa na wastani wa kufanya clearance 3 kila mechi, ambao kwa Taifa Stars yeye ni mchezaji wa tatu baada ya mabeki wawili Bacca na Mwamnyeto, afu yeye ndo anafuata. Lakini kwenye upande wa kupiga hizo key pass yeye ni mchezaji wa pili kwa Taifa Stars baada ya nafikiri wa kwanza ni Selemani Mwalimu. Nafikiri kwenye ukiangalia pass grading, ukiachana na quantity, kwa sababu pasi zake nyingi zilikuwa ni long balls za kwenda mbele, pass grading, team grade amepiga pasi nyingi za kwenda mbele. Kwa hiyo nafikiri umemtaja Mabula, ukamtaja Bakari, somehow kwa sababu timu yetu moment nyingi ilikuwa inazuia, tukimweka Bacca tukamweka na Nova sio mbaya. So far tuna appreciate wachezaji 11 waliocheza. Na episode yetu imefikia mwisho kwa siku ya leo. Tunaweza tukaendelea kwenye hatua ya robo finali baada ya hizo mechi za hatua ya robo finali kuchezwa, na kama michuano hii itaisha tutaendelea na michuano mingine, lakini ningependa tuwe na special episode kwa ajili ya Mapinduzi Cup baada ya finali. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuishie hapa.
Sijui chochote kuhusu Mapinduzi.
Kwa hiyo sisi wengine hatupaswi kutaja wachezaji wazuri wa Taifa Stars walioperform vizuri eh.
Sijaangalia.
Hapana, swali lilikuwa la Betha. Wewe mbona Betha hajataja
Na dakika ndo
Lakini kama tunaweza kuongea
ubora wa Taifa
zimeisha.
ongea.
Stars jamani?
Dakika zimeisha.
Wewe una mtu wako, hebu mtaje mtu wako unataka kumsema sifa. Maana
Kila mtu
Nimemsahau.
inawezekana hivi umemtaja.
ataje basi, sekunde zimeisha kweli.
Tatizo mnakuja na wachezaji wenu kwenye vikapu.
Nimemsahau.
Haya, Simba Idi,
Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu.
wewe Sefu,
Mnoga.
Murshid.
Mimi naungana na Sefu na Idi kwa pamoja.
Sawa. Tukutane kwenye episode inayofuata.